Mbuga na hifadhi zetu kwa kipindi sasa zimekuwa zina changamoto ya kinachoitwa mimea vamizi. Na mimea hii hasara yake mpaka sasa hivi inafifisha ukuaji wa malisho ya wanyama, na hasara nyingine inakuwa kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa kwa haraka, ina uvumilivu mkubwa zaidi hata wa jua, na maana yake inapambana na kudhibiti ukuaji wa malisho ambayo ndio msingi wa uhai wa wanyama wetu, wanyama pori. Lakini pia mimea vamizi inabadilisha hasi ikolojia ya mbuga na hifadhi zetu. Jambo hili kama likiachwa likaendelea, tuseme miaka 5, 10, mimea vamizi itaenea katika maeneo yote ya hifadhi zetu na mbuga, wanyama watakosa malisho, na itakuwa jambo baya kabisa kwa taifa letu, uchumi wake, utalii na mustakabali mzima wa maendeleo kwa ujumla. Sasa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutafuta suluhu ya kudumu ya kupambana, kudhibiti na kumaliza kabisa mimea vamizi. Na hapo ndipo ambapo kituo chetu cha uwakilishi Havana, kwa maelekezo ya serikali, tulizungumza na serikali ya Cuba ambayo yenyewe imekuwa ina uzoefu wa muda mrefu wa kudhibiti, kukabiliana na kupambana na mimea vamizi. Lakini kizuri ambacho tutakwenda kukipata katika zoezi hili la pamoja la wataalamu wa Tanzania na Cuba ni kubadilisha mimea vamizi na kuifanyia utaalamu wa kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikatumika kwa matumizi ya binadamu. Kwa mfano, iko mimea katika zoezi hili tumegundua ya kwamba tunaweza tukatengeneza dawa za ngozi. Iko mimea vamizi ambapo tumezunguka tumeona inaweza kutengeneza dawa za kupambana na bakteria mbalimbali wanaomwathiri binadamu. Iko mimea ambayo zinaweza zikatengenezwa bidhaa zingine ambazo zikatusaidia kutatua matatizo fulani fulani yanayohusu watu wetu. Na maana yake tukianza kutengeneza bidhaa hizo, hizo bidhaa zinahitajika kwa wingi sasa hivi hata hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa uzoefu wa Cuba, bidhaa hizi zinauzwa nje na zinaletea fedha za kigeni, ambacho ni kitu kizuri katika uchumi. Kwa na sisi lengo letu ni kuwa na mwendelezo wa mashirikiano kati ya wataalamu wa Tanzania na wataalamu wa Cuba hapa Tanzania chini ya wizara yetu ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote. Na kutoka Cuba, serikali ya Cuba imetupatia wataalamu 8 kutoka maeneo tofauti tofauti na wizara tofauti tofauti. Kwa maana kusema hili ni mojawapo ya zoezi kubwa kabisa lenye sura ya kimataifa na linalolenga kuja kulinda, kuhifadhi, ningesema kusitiri ikolojia, lakini pia na ustawi wa mbuga na hifadhi zetu kwa maendeleo ya sasa na vizazi vijavyo. Mingi ya mimea vamizi ambayo tumeiona wanaijua, iko Cuba na wameshaipatia dawa. Kwa hiki ni kitu kikubwa nimekisikia kutoka kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara ya pamoja ya wataalamu, lakini na wao kuja kujionea kwa macho juu ya mimea vamizi ambayo iko Tanzania. Uzuri hali ya hewa ya Tanzania na Cuba kwa kiasi zinafanana kwa sababu wote tuko katika eneo la tropiki. Hilo moja. Lakini mbili, ambacho ni kitu tushakubaliana hata kabla hatujafika Tanzania na wataalamu hawa na viongozi wao, zoezi hili litakuwa mwanzo wa kutengeneza bidhaa ya kibiolojia ambayo tutaitumia kupambana na kumaliza kabisa ile mimea vamizi ambayo ndiyo iko kwa wingi kuliko mimea vamizi mingine na ambayo inaweza kuleta hatari kwa haraka kama isipodhibitiwa. Hii itakuwa mara ya kwanza tunatoka na suluhu ambayo si tu Tanzania lakini pia Afrika, nchi nyingi zinatumia fedha nyingi, na sisi tutakuwa watu wa mwanzo kabisa kutoka na suluhu ambayo tutatumia kuweka sawa mbuga na hifadhi zetu, lakini pia tutawasaidia nchi zingine, ndugu zetu na Waafrika wenzetu.